Wenzangu, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mheshimiwa Spika na wanabunge wenzangu, mambo ya kupeana kitambulisho kwa mandugu zetu kutoka kule maeneo ya Somalia. Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Arap Ruto, ndugu wa Yesu Kristo mdogo, anataka kufanya biashara na maisha ya Mkenya. Ya kwamba Mheshimiwa ndugu wa Yesu Kristo mdogo ameangalia kila kona, amekataliwa. So anajaribu kufanya mpango njama ya kujifanya kwamba kuna Tharaka Nithi ambaye atatoka Northeastern. My friend, iwezekani katika taifa letu ya Kenya. Tutamsafirisha ndugu wa Yesu saa 12 2027 mapema, aende tulie kwake. Mambo ya vetting. Unajua nimesikia watu wakizungumuza mambo ya Northeastern. Hii kitu haiko Northeastern peke yake. Kama rais anataka kufunguliwa ama anataka kufungua kila mtu apewe kitambulisho bila kufanyiwa vetting na wanajeshi, pia wale mandugu zetu ambao wako kule Turkana pia wapewe nafasi watoke Sudan waingie Kenya wapewe kitambulisho. Pia pale Busia border kuna watu wa Kenya ambao wako Uganda, pia wao pia wapewe kitambulisho bila vikwazo. Tusikuwe na mpendeleo kwa sababu anataka Tharaka Nithi. Tutasafirisha ndugu wa Yesu Kristo saa 12 nyumbani without fear. Tutaleta baba yako. Hii Kenya mahali imefika, lazima tuzungumuze wazi. Aliyekuwa rais wa hii bunge amesema jambo la busara ya kwamba we mwenyewe uko tayari kubadilisha taifa la Kenya, ama we ndio unachangia, ama we uko na akili punguani ndio unataka kuja kurekebisha taifa la Kenya. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa kujifikiria kama Mkenya. Unapata mtu anasimama hapa bado anataja wale watu, yani nimesikia watu goons fulani wametumia 200 mbili ya Sudi wanabweka hapa. Sudi hafai kukuwa mbunge hii taifa letu ya Kenya. Kama kukula kiapo na kukula tu kiapo ndiye ajui na Kiswahili, ajui na Kisungu. Sasa anafanya nini kwa bunge? Kusema tu mimi Oscar Sudi Kipchumba na hapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu chini ya katiba letu na kutii sheria na kulinda, ajui. Then unakuja hapa unatarajia, my friend. Lazima tuangalie viongozi, na hii narudia. Mtu kama Alfred Keter aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills amekataliwa na Ruto kwa sababu gani? Hako na akili na ana akili ya kumbavu ya kufuata wanasiasa. Ndio maana Alfred Keter hajachaguliwa kule kwao Rift Valley. Chama ya UDA maybe Central ipata tu mtu mmoja ambaye na akili timamu. Only one person ambaye ni mbunge wa Kiharu. Wengine wote akili yao ni punguani wote. Wote. Wote sana. Wote. Na hii nataka kurudia mahali aliyekuwa rais wa hii bunge amesema ya kwamba tatizo la Kenya imechangia na Mkalenjin na Mkikuyu. Na hapo ndio niko. Na hii tunasema msipobadilisha nyinyi ambao mnasumbua Kenya, nyinyi Wakalenjin na Wakikuyu, tuko na dawa yenu. Tuko na dawa yenu. Kwa sababu wakienda kwa ballot sana sana Central ati chagua mimi naenda kudili na Raila Odinga. Kwa Raila Odinga ni agenda. Na hizo ndio tunafuata, tunachagua vikaragosi. Na the same same nyinyi ambao mnapiga makofi. Ukienda Luo Nyanza pia wanaenda hivyo hivyo tu. Mnichague naenda kusaidia Raila Odinga vita. Kwa Raila Odinga anapigana Vietnam? Raila Odinga huwa anapigana Vietnam. Ati munichague naenda kusaidia baba vita. Kwani Raila Odinga wanaenda vita wapi? My friend, lazima wewe kama mpiga kura wa taifa la Kenya, badilisha mkondo wako kama wewe mpiga kura. Tukue na nidhamu. Nidhamu inaanza na wewe, kila kabila zote ambao hapa Kenya. Kwa sababu ile tatizo yenye iko Central ambayo anasema unichague naenda kupambana na Raila Odinga, ndio tatizo hilo ndio iko Luo Nyanza na iko Western. Mtuchague tunaenda kupambana kwa niaba ya Raila Odinga. Then wanapambana kutajirika, wewe unazidi kubaki maskini. Lazima tubadilishe kupiga kura. Si maeneo moja tunaangalia kabila gani mbaya. Hata japokuwa hizo region mbili ambazo tunasema kwamba wanachangia shida ya Kenya, hata sisi jamii ya Jaluo tumechangia kuharibu Kenya. Mheshimiwa aliyekuwa president wa hii bunge, ulisahau kitu moja. Wakati ulitaja Wakalenjin Na Wakikuyu ungetaja kuna Mjaluo moja na Waluya wawili pia wanachangia kuharibu Kenya, ambao ni Mudavadi, Wetangula na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga. Unajumlisha hapo ndani. Hakuna single day serikali itatengenezwa without Raila Odinga ndani. Hakuna. Hata kama kuwe namba ngapi ataingia tu ndani. Na wao ndio wanachangia kuharibu uchumi ya Kenya. So wewe kama mpiga kura, wakati imefika ujibadilishe wewe kama mwananchi mdogo. Mahali imefika tuache siasa ya kuangalia ushingo pande, Mheshimiwa Spika, ya kwamba hii jamii ndiyo inaharibu. Shida la Kenya tumechangia sisi wote, kabila zote. Kalonzo pia anachangia kwa sababu sasa Kalonzo ananyemelea usiku State House, anadunga yake, anarudi kutulia. So tumechangia kila mtu. Ndiye maana aliyekuwa rais wa hii bunge akasema kwamba ukileta Raila Odinga 2027 bado tatizo iko tu pale pale. Ukileta Kalonzo Musyoka tatizo ni yale yale. Ukileta Mudavadi tatizo ni yale yale. Ukileta Wetangula tatizo ni wale ni wakiragozi wa KANU. Lazima tumalizane serikali ya KANU uondoke one and for all. Tubadilishe taifa letu. Tutapigia baba yako. Ya kwamba Mheshimiwa Spika, mambo ya kitambulisho, mimi natoka maeneo ya Migori, Suna East constituency. Nikitoka maeneo ya Migori, Suna East, ya kwamba hata kule nyumbani mara nyingi, Mheshimiwa Spika, ukioa utoe msichana huko Homa Bay upeleke Busia, akienda kutafuta kitambulisho kama hajachukua ya baba yake ataambia enda uandikie barua na chief ya kwenu. Mara mingi unafanyika. Na kwa sababu hii ni mambo tunataka ukweli na uwazi ya kwamba je, wewe ni Mkenya lishi ama wewe tu ni kikaragosi? Mambo ya Northeastern, mtu aliyeleta hiyo sheria ya kufanya vetting aliyekuwa rais wa kwanza Mheshimiwa Mzee Jomo Kenyatta. Wakati wa rais wa Somalia alitaja kwamba Wasomalia wa Kenya warudi kwao. Jomo Kenyatta akasema warudi na waache ardhi ya Kenya, kwa sababu akili zao walikuwa wanafikiria kwamba watachukua kuanzia Isiolo warudi nao Somalia. So Kenyatta akasema kwamba mrudi, lakini ardhi ya Kenya mfanye nini? Muache. So Kenyatta ndiye alileta mambo ya vetting, ya kwamba kama wewe ni Mkenya umezaliwa hapa na wewe jamii ya Somalia, tunafuata kanuni. Lakini jambo ya kufungua mpaka ya kupeana ID ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ni jambo ya fedhea, jambo ya ukora, na itamfaidi Mheshimiwa Rais 2027. Tutamsafirisha saa 12 aende atulie na fuge kuku zake.